Bwana mpenzi wa Nditi Online TV, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa. Sasa leo bwana, kuna rekodi fulani nakuletea ili hapa lilohusiana na wewe ushaisikia ajali za ndege kubwa kuwahi kutikisa sana dunia au zilishtua watu wengi sana, na watu wengi wakapata mshtuko kutokana na ajali hizo kuwa kubwa, aidha kuchukua maisha ya watu wengi au kufanya moja mbili tatu ambavyo iliacha simanzi, majonzi, mahuzuni kibao miongoni mwa watu wa dunia hii. Ya leo nakuletea ajali 10. Siwezi kuzita bora, huwezi kusema ajali 10 bora, hamnaga ajali 10 bora mzee. Wanaweza kusema tu zile ajali 10 ambazo ziliweza kukera zaidi. Kila ajali ni mbaya, unaona? Hamna ajali mzuri. Ajali ni ajali hata kama haijaua mtu, lakini ni ajali haitakiwi. Sasa leo nakutajia zile ajali ambazo ziliacha simanzi kubwa sana au mshtuko au watu wa saizi wanasema ku trend, yani zili trend sana miaka hiyo, hata sasa hivi pia. Top 10 hizi ajali hizi hapa hizi. Leo nakuanzia na mashirika ya ndege na wapi zilitokea na kwa nini zilitokea. Je, ziliua watu wangapi na kwa nini zilishtua watu? Shida ilikuwa nini katika ajali hizo hapo ambazo nakudondoshea hapa leo kwenye YouTube Nditi Online TV. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi kama kawaida nakuletea hivi hapa. Namba moja bwana nakutajia, lakini ninavyokutajia nimeamua tu kuanza namba moja, lakini sio kwamba namba moja ndio kali kuliko nyingine, hapana. Nakutajia tu namba moja kwa sababu ajali bwana hazinaga cha ubora kama nilivyokuambia. Kwa hiyo sina haja kuzeeka ipi moja, mbili, tatu wala nne. Yote ilikuwa ni ajali. Hii hapa ilikuwa inahusisha shirika la ndege tu Alaska Airlines. Alaska Airlines ilikuwa Boeing CO737 Max 9. Hii bwana iliweza kudondoka wakati ikitafuta kupaa. Ilikuwa inatafuta njia za kupaa ikiwa inaondoka huko ikiitwa hiyo ndege ya kampuni ya Alaska. Kilichotokea unajua nini? Mlango ulifunguka. Sasa kufunguka kwa mlango kule ukalipeleka itilafu ya upepo kuingia mwingi sana ndani, ikasababisha na matatizo mengine makubwa wakati ndege hiyo ikijaribu kuondoka, kuchukua nafasi yake ya kuondoka ikashindwa. Bana, habari hiyo ni kwa mujibu wa shirika la Reuters, shirika la Kiingereza. Ya ndo lilikuwa limetoa taarifa hiyo kwa undani zaidi. Ilikuwa ni bonge la air disaster kubwa sana kuwahi kutokea katika ulimwengu hapa wa dunia hii. Bwana, tukio lingine ambalo kutukumbusha la pili ilikuwa ni Nepal. Ilitokea pale Nepal, ndege ya ATR 72. Hii ndege bwana ilitua kwenye mji wa kitalii. Sasa wakati inajaribu kutua, ilikuwa mwezi Januari tarehe 15 mwaka 2023. Moja ajali mbaya kabisa kutokea katika kipindi cha miaka 30 eneo hilo ilikuwa ni hii hapa. Iliua watu 72. Nakumbuka watu 72. Unajua katika wale sasa kilichotokea zaidi ikiwemo watu 72 kulikuwa watu wachanga mle. Kulikuwa watu wachanga mmoja walipoteza maisha, wale watu walipoteza maisha katika ajali ile pale. Hii chanzo chake wanasema kwamba ilitokana na baadhi ya injini, tufanye injini zote mbili kushindwa kufanya kazi wakati anajaribu kutua. Imagine ndege inatafuta namna ya kutua, afu injini zake zina stuck, yani zina knock, zinashindwa kuendelea na kazi ikiwa angani. Kwa hiyo ikaja tua tu bila mpangilio, yani haicontrol kitu chochote kile. Kwa hiyo ikapelekea kupatikana kwa ajali hiyo hapo iliyopelekea maisha ya watu 72. Ajali nyingine ni Malaysia Airline, ilikuwa ni ajali moja ilitokea, ilikuwa inafundisha ndege flight 17 MH17. Hii ajali ilikuwa ni ya kimataifa pia. Ilikuwa inatokea ndege ilikuwa inatokea Amsterdam kuelekea Kuala Lumpur. Sasa hii ndege bwana ilikuwa ni mwezi Julai tarehe 17 mwaka 2014. Iliua abiria 298, imagine. Sasa ukiangalia ile mahakama kuu ya pale Amsterdam Uholanzi iliwakuta watu wanaume wanne, no, wanaume watatu wenye hatia kuhusika na ile ajali kwamba ilipangwa na ndege ilitunguliwa na ilikuwa ndege ajali ya kawaida. Kwa sababu unajua kitaalamu ndege kudondoka ikiwa angani kabisa ni ngumu, ila mara nyingi sana ndege zinapata hitilafu wakati wa kutua au kuondoka. Lakini kudondoka angani kwa kasi kile ikaonekana waunde tume kuchunguza nini kilitokea. Ikaonekana ndege bana ilidunguliwa, lakini wahusika walifungwa kifungo cha maisha. Sasa sikumbuki kama walikuwa wametiwa hatiani vipi. Alikuwa ni Igor Girkin, maana unajua unaweza kuhukumiwa ukiwa haupo mahakamani. Sasa jamaa mmoja alikuwa mtuhumiwa ni Igor Girkin na Sergei Dubinsky na Mrusia mmoja. Au Igor na Girkin walikuwa Igor Girkin pamoja na Sergei Dubinsky, hawa ni Warusi. Lakini Leonid Kravchenko yeye alikuwa ni Mrusia. Walikutwa na hatia ya kufanya tukio hilo hapo kwamba walishuti makusudi ndege ile ambayo ilikuwa ikipita kwenye ukanda wa vita pale Crimea.
Air India ilikuwa ni moja ya ajali nyingine na kutarajia hapa katika nafasi ya 4 yenyewe hapa ilikuwa iliua abiria 329. Unaona? Ilikuwa inatoka kutoka Canada kwenda India kupitia London. Ilifika katika pwani huko Ireland tarehe 23 mwezi Juni tarehe 23 1985. Inasemekana ndege ile ikapata shida angani. Sasa kinachotokea pale, inasemekana kuna bomu lilikuwa ndani ya ndege ambalo halikuonekana wakati kufanya ile check up au kukagua. Bomu lile lilipuka angani, lilikuwa bomu kubwa kidogo, likapelekea kuua watu wote 329 ndani ya ndege hiyo. Lakini sababu ilikuwa karibu na bahari, miili 131 tu ndio iliweza kupatikana, mingine mpaka leo haijulikani ilipo. Ajali nyingine namba 5 ni Air France Flight 447 au 447 ilichukua abiria 228 na hakuna aliyenusurika. Ilipata ajali tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2009, ilikuwa imepotea katika rada. Ikawa haionekani tena. Jamaa anaitafuta ndege haionekani. Halo kimya, halo kimya, lakini ndege ile pale ikaja kupatikana imedondoka. Ilikuwa katika Rio de Janeiro ikitokea Paris. Ukiangalia ikaonekana kabisa kwamba Wafaransa wawili ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuongoza ndege ile, ikaonekana kama wana makosa au wamehusika na uzembe kwenye ajali hiyo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wanatakiwa washtakiwe kwa makosa ya uzembe baada ya kukatika kwa mawasiliano kwa ndege ile. Namba 6 yuko Turkish Airlines Flight 981. Bwana, ilikuwa mwezi Machi tarehe 3 mwaka 1974. Turkish Airlines Flight 981 ikiwa na McDonnell Douglas DC-10 ilipata ajali huko Ufaransa. Mlango wa sehemu ya mizigo ulifunguka. Unaona, ilifunguka ikapelekea upepo mwingi sana kuingia, ikashindwa ikakosa balance. Ikapelekea hiyo ajali ikatokea. Ikaweka historia kubwa sana katika bara la Ulaya. Watu 346 wote hakuna alionekana akiwa hai. Ikawa moja kwa moja imeshapoteza maisha ya raia au abiria waliokuwa wanapatikana kwenye ndege hiyo ya Turkish Airlines. Sasa tunaendelea, namba 7 ni Japan Airlines Flight 123. Kampuni ya Japan Airlines kwa kifupi ni JAL au JAL, tarehe 12 Agosti mwaka 1985. Ilikuwa toka Tokyo kwenda Osaka, ikaua abiria 520. Oho. Ukiangalia kuna makosa yalifanyika ya uzembe katika baa moja. Wale matechnician hawakuwa makini kwenye kufanya ile check up ile ndege, kwa hiyo ikapelekea itilafu ikatokana na bawa moja kushindwa kujicontrol, ndege ikaenda chini ikaua abiria wote. Sasa imagine kama kuna fundi amesababisha nini kimetokea, unakuwa umeua watu ndugu yangu, sijui utajiua mwenyewe utafanyeje? Bwana, namba 8 iko Chakdari Mid Air. Hii hapa moja ya ajali mbaya sana, ilitoka katika kijiji kimoja huko kinaitwa Chakdadri, ndio maana ikaitwa Chakdadri. Hii ndege ya ajali Chakdadri sababu kile kijiji ambako watu 349 walipoteza maisha. Ndege ilikuwa ni shirika la ndege la Saudi Arabia Airlines SV763. Hii ndege ilikuwa ikifanya safari kutoka New Delhi pale India, Indira Gandhi International Airport, ikielekea pale King Abdulaziz International Airport. Lakini kupitia ilikuwa inataka kupitia pale Dhahran International Airport pale Saudi Arabia. Lakini ndege ile bana ikapata show moja mbovu, ikapoteza abiria 349. Ajali ya 9 ni American Airlines Flight 191 mwezi Mei tarehe 25 1979. Ilipata ajali pale maeneo ya Chicago. Ukiangalia kilichotokea pale ni kwamba injini ya kushoto ilileta shida. Matechnician hawakuwa makini kwenye kufanya ile check up ile injini au kuifuatilia nini kimetokea, lakini ikapelekea ajali hiyo. Ukiangalia pale ikaacha historia mbaya sana kwa Wamarekani kwa sababu watu 273 walipoteza maisha. Ya mwisho kabisa hii hapa Malaysia Airlines. Hii Malaysia Airlines bwana ilikuwa ni ndege moja ilichukua abiria 239 ikitoka Kuala Lumpur Malaysia kuelekea Beijing. Ilipotea kwenye rada lakini haikuonekana kamwe. Nadhani hii inaleta changamoto kubwa. Watu wengi walisema imepatikana huku, wengine wanasema tumeona mabawa wapi, lakini hii ndege ilipotea mpaka leo. Kwa hiyo iliacha gumzo kubwa sana duniani. Bwana, Endelea kusubscribe ya channel yangu hapa Mr. Silas Faustin Nditi, Nditi Online TV. Tukutane tena nikupe mtonyo mwingine au mpango mwingine, mchongo mwingine ambao ulikuwa ufahamu kuhusiana na matukio makubwa duniani yalishawahi kutikisa kutokea miaka kadhaa iliyopita. Bwana, tukutane tena wakati mwingine.